La Mungu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe mpendwa ili tupate kulisikia neno la Bwana. Karibisha ndugu yako, mwambie tusikie neno la Bwana jioni ya leo. Yesu alipokuwa hapa duniani alisema kwamba kuingia mbinguni lazima upigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa akiwazawaza, kukatokea na kijana mmoja ambaye alimuuliza, Bwana, ninawezaje kufika katika ufalme wa mbinguni? Kijana alipomuuliza Yesu, Yesu akasema kwamba je, unazijua amri 10 za Mungu? Kijana alisema, mimi nazijua tangia utoto wangu. Basi Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda ukauze mali zako zote ukawagawie maskini. Kijana aliposikia hivyo hakujibu hata neno, aliondoka kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni vigumu, eh? Kutoa ni vigumu sana. Na wakati alipokuwa hivyo, wanafunzi nao wakamuuliza, sasa mwalimu, tunatakiwa kufanya nini kuingia katika ufalme wa mbinguni? Yesu akawaambia kwamba ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Kwa hiyo Yesu alimaanisha kwamba tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaingia kwa neema, lakini tunatakiwa kuweka tumaini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome neno letu katika kitabu cha Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza. Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, msaada unaopatikana wakati wa dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ni kuwa na moyo wa kuishi kwa matumaini. Kuwa na moyo wa kuishi kwa matumaini. Haleluya. Tumepata ushuhuda wa baba yetu hapa. Anasema kwamba amekaa muda. Wengine walimwambia kwamba hapana, unapoteza muda, kwa sababu wale watu wako nyumbani wanajua wale watu wako kwa makambi kwamba ni wazembe, wanasema ni wavivu, hawataki kutafuta. Sijui kama kwa familia yako wamekuambia hivyo, kwa sababu mimi kuna ndugu yangu aliniambia kwamba mimi siwezi enda kwa kambi kwa sababu kwa kambi mnataka vya bure. Sasa papa alikatishwa moyo, lakini aliendelea kuishi kwa matumaini kwamba siku moja ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hapa duniani tunaishi kwa matumaini, kwa matumaini. Na ikiwa utashindwa kuishi kwa matumaini, vita vitakushinda. Haleluya. Kwa hiyo kuishi kwa matumaini kwetu ni kumtegemea Mungu peke yake. Usimtegemee mtu mwingine yeyote. Kuna kijana aliimba kwamba unapomtegemea mwanadamu naye ana miguu kama wewe, anaweza katereza kaanguka, na akianguka mnaanguka nyinyi nyote, na anayeweza kuumia ni wewe ambaye unamtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako ya hapa duniani Ni kuweka matumaini kwa Mungu. Na usipoweka matumaini kwa Mungu, wewe utakuwa ni mtu wa kulalamika kila mara, oh sijui hiki, oh sijui hiki, sijui hiki. Mungu anataka tuweke matumaini kwake. Na ndio maana tunaona kwamba katika siku za majaribu ya Daudi, Daudi aliomba Mungu akamwambia kwamba Mungu yeye ni kimbilio langu, kwa sababu aliona kwamba hakuna kimbilio lingine lolote. Na huyo alikuwa ni mkuu wa jeshi, huyo alikuwa ni mfalme, lakini aliona hakuna mahali pengine anaweza kukimbilia isipokuwa ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Kwa hiyo tunapopata shida, tuwe na matatizo fulani, tumuelekeze Mungu na Mungu atatatua. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa tuko wengi wako na mashida, kila mtu yuko na shida yake. Usione watu wanapendeza hivi, watu wako na mastress. Haleluya. Ni hivyo ukiona mtu kwa nyumba kama kumekuwa na shida, unakuta baba anaenda kwa bafu, labda anaenda kuoga, anakawia huko, kumbe analia kwa bafu, na akitoka huko iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo stress zote na shida zote tukizipeleka kwa Mungu hazitatuumiza. Haleluya. Tunapomtegemea Mungu tutakuwa tuko salama. Yesu Kristo wakati alikuwa hai, yeye alikuwa akifundisha watu kwa mifano. Na tunapomtegemea Mungu tunavuna ahadi kutoka kwa Mungu. Yesu anatuambia kwamba tukimtegemea yeye tutapata ahadi zote ambazo Mungu aliziahidi. Katika kitabu kile cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunapotembea kwenda wapi, twende wapi, twende wapi, yeye Mungu anajua kile tunachokiwaza. Yeye Mungu anajua kile tunachokipangilia. Yeye Mungu anajua kile atatufanyia ambacho kitatufurahisha sisi kwa wakati wetu. Mzee amefika leo, mwingine atafika kesho, mwingine atafika kesho yake, mwingine atafika kesho yake. Safari inakuwa ni ile ile, kinachobaki ni njia, lakini watu wanaendelea kusafiri. Kwa hiyo kinachokusaidia ni kuwa na matumaini, na tukiwa na matumaini, Mungu anatufanyia kila kitu tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia hutuahidi neema yake na baraka zake siku zote za maisha yetu. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 30, Yesu anatuhimiza tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatakuja. Haleluya. Utafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatakuja. Mtafute Mungu kwanza, muweke nafasi yake, alafu mali na vingine vyote na elimu na vingine vyote vitakuja. Je, unamtafuta Mungu? Haya ndiyo Yesu aliagiza kwa mambo yote tunayoyafanya. Kitu cha kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu. Tukifikiria maisha ambayo Ibrahimu, Mungu alimwahidi kwamba siku moja utaitwa baba wa taifa, utakuwa na watu wengi, utakuwa na mali nyingi, utakuwa baba wa ulimwengu. Ibrahimu hakuamini, lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa na ile neema Mungu aliweka ndani yake, aliamini kwamba siku moja hilo litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamfanya kumtoa, kumtenga na familia yake, kumtenga na wale watu waliokuwa nao, kwa sababu baba yake alikuwa anaabudu miungu na Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye anamwabudu Mungu. Na wakati alitoka alipewa nchi, na kule ndipo alienda kupata baraka zake. Na wewe unapotolewa mahali kupelekwa mahali, unaenda kupata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa kuna wengi wangelikufa bila kujenga manyumba mazuri kule kwetu kule. Wengine wangelikufa bila kununua gari, kuwa na gari, si ndio? Lakini Mungu amekutoa kule, saa hii unatembelea gari ambayo kila mmoja akiona, hii ni gari ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango na maisha yako, na pale amekupeleka ndiko baraka zako zipo. Haleluya. Ibrahimu alipata baraka tele. Pia tuchukue mfano wa Daudi ambaye alipitia majaribu mengi katika maisha yake. Katika kitabu kile cha Zaburi 31 mstari wa 24, Daudi anaandika hivi: basi vueni hofu yenu kwa Bwana na kuwa hodari mioyoni mwenu, naam vueni hofu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anatuhimiza kwamba wakati wowote tunapoishi katika dunia hii tujaribu kutoa woga. Tunapoamua kufanya kitu tukifanye kwa utukufu wa Mungu. Na ndipo Rhoda Muhando akatuimbia wimbo akasema kwamba woga wa mtu ni umaskini wake. Yawezekana wengi walikuwa kwa makambi wakakata tamaa wakarudi, na hao ndio wanakusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, nikikuuliza swali au alikwambia urudi Kongo, watakupigia simu hizi siku ambazo zinakuja, kama wiki mbili hapo utapata simu yako. Utasikia namna gani? Haleluya. Tunapokuwa na tumaini ndipo Mungu anafanya kwetu na anatutengenezea nafasi ya kuheshimiwa na wale waliokuwa wanatudharau. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ulipo umeteuliwa na Mungu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake. Alipotoka tu kule kwenye alikuwa amefungwa, aliibuka, alishakuwa katika ikulu la Farao, na ndiye aliwasaidia wale ambao walimuuza. Kwa hiyo na wewe kwa familia yako kunaweza kuwa watu ambao wamekusumbua, kunaweza kuwa rafiki ama wapendwa ambao wamekuuzi, wanatamani ufe usionekane, lakini Mungu amekuteua kukuweka mahali hapa ili upate kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtu akikukosea usisubutu kumuima kile anachokiomba. Halo? Haleluya. Mpe tu. Kuwa na moyo wa kuishi kwa matumaini ni kutegemea Mungu na ahadi zake. Na hiki kinakusaidia wewe kuishi maisha mazuri. Ndio maana unaona watu wanaotegemea Mungu hata wapigwe makofi, wapigwe mateke, wapigwe mangumi, vichwa, wao wananenepa. Mtu anasema mbona huyu hana hata stress na matatizo anampitia. Hapana, tunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na Mungu kila siku utakuwa mpya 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 mpya. Kwa sababu ya hilo inabidi usimame kiimani. Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inatuambia kwamba bila imani hatuwezi kupendeza Mungu. Bila imani hatuwezi kupendeza Mungu. Maana mtu humwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba atakupa kila kitu. Kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuishi kwa matumaini ni kuwa na imani. Hebu tukiulizana tunasema Mungu, Yesu atakuja. Ni nani kati yetu alimuona Yesu? Kuna mmoja alimuona hapa? Halo? Kama umemuona usimame tu useme mimi nilimuona, tulikutana na Scotland hapo tukasalamiana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye amemuona kwa hiki kizazi chetu akiwa anatembea, isipokuwa tunamuona kupitia neno la Mungu na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Na yeye alisema kwamba naenda na wakati nitarudi nitakuja kuwachukua. Kwa hiyo sisi sote tunaamini kwamba Yesu siku moja atakanyaga hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imani tunajua kwamba siku moja atafika na tutamuona macho kwa macho na tutasalimiana na yeye. Hata kama dunia ni kubwa, wewe ukiwa umeamini utamuona. Na wale ambao hawatamwamini hawatamuona, watasikia tu Yesu alikujaka na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na imani ni kitu kizuri sana. Ahadi za Mungu zinatupa tumaini kwamba tunaendelea na tutafika mbinguni kupitia hizi ahadi, nasi tutaona ule uzima wa milele. Mungu ametuahidi. Wakati wazazi wetu walipokuwa hawakujua kama watatupata. Na sisi wakati tumezaliwa tulikuwa tunasoma soma. Mimi wakati nilikuwa kwa masomo nilikuwa nasoma ili nije kuwa mwalimu. Sijui wewe ulikuwa unasoma uwe nani? Mzee Mwesa, ulikuwa unasoma uwe nani? Kule kwetu sisi wengi tulikuwa tunasoma tuwe walimu, kwa sababu walimu ndio walikuwa wanatembea tembea na vitabu hivi wakawa ni mabosi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasoma niwe mwalimu. Lakini niliposoma nikapata diploma. Nikatafuta kazi nikakosa. Nikaenda kusoma ile wanaita tuition. Nikaenda kusoma miezi 9 labo. Mimi kutafuta kazi nikapata kazi. Tangia nipate diploma sijawahi kuitumikisha. Naona, na nilikuwa nasoma niwe mwalimu. Sijui na wewe ulisoma uwe nani? Na sasa tukiwa hapa tunasoma ili tufike mbinguni. Sasa sijui wewe unasoma upate nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kile anakilenga katika maisha yake. Kwa hiyo tunapokuwa na ahadi zile Mungu ametuwekea, tutazipata tukiweka maanani kwamba Mungu siku moja atanisaidia na mimi nitaolewa, nitaoa, nitazaa, nitakuwa na mali, nitakuwa na familia, nitakuwa na kila kitu. Mungu atakusaidia kwa sababu ni ahadi ambazo ameziweka, mradi tu usibadilike. Ukibadilika na ahadi zinapotea. Zaburi ya 119 mstari ule wa 105 nasema, neno lako ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia yangu. Neno la Mungu linatuongoza na kutupa mwongozo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na matumaini, tukiishi kwa imani kwamba Mungu na tukimtegemea, sisi kila mahali tunapokanyaga, neno lake linatuangaza, neno lake linatupa matumaini, neno lake linatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusivunjike moyo katika dunia hii, kwa sababu dunia hii tutaiacha siku moja, na tukiiacha tujue kwamba tutavuna kwa wakati wetu. Pia ni muhimu sana kujifunza kukua katika imani. Mtu Mkristo anatakiwa kukua katika imani. Mtu anapopanda mbegu anatamani zile mbegu zikue ndipo apate kuvuna. Na mtu akiwa Mkristo ameokoka, lazima ukue kiimani, usibaki mtoto. Mara nyingi unakuta watu wengi ambao wanaitwa Wakristo, ukimuuliza swali kuhusu Biblia, mara nyingine hajui. Hivi nikikuambia saa hii fungua kitabu cha Yohana, utakuta mtu ataenda kuanza peji ya kwanza ya mwanzo, anaenda anatafuta Yohana. Ina maana hana muda wa kusoma Biblia, hana muda wa kupalilia ile imani yake, kuipalilia ili ipate kukomaa.
Hana nafasi ya kuipalilia ili ipate rutuba nzuri. Unapokuwa Mkristo ni vizuri kulisoma neno, kuomba, kusali na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe unakuwa na Biblia unaichukua tu wakati unaenda kanisani. Najua kuna wale wamechukua mabiblia leo, wanafanya na miezi, akikumbuka kwenda kanisani, acha na mimi nenda na Biblia ndio nionekane naenda kanisani. Na haisomi nyumbani. Tusifichane, ni kweli eh? Na siku hizi tumeanza kusema kwamba Biblia ziko kwa simu, hata kwa simu. Unajua ukisoma Biblia kwa simu, kakili kanakuja hata nende TikTok. Unaacha simu kwanza unaingia TikTok. Unaona huko, kwa sababu vyote viko kwa simu. Lakini ukiwa na Biblia ya mkono, hamna TikTok, hamna WhatsApp, hamna message itaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukiwa na Biblia ambayo utakuwa unasoma kila siku. Hii ndio itapalilia imani yako kukomaa katika kiroho. Kama haufanyi hivyo, utakuwa unapigwa miereka kila siku na hawa wenzetu. Anakuuliza swali haujui kwenye utaenda. Nakuuliza swali haujui kwenye tena, nakusomea kitabu kile kile chako ambacho haujui. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya. Kitabu cha Warumi kinasema, Paulo anatuambia katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 28 kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda katika kuwapatia wema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kila mtu aliyeko hapa ameitwa na Mungu. Kila mtu aliyeko hapa ameitwa na kusudi lake. Hapa tuko watu wengi, lakini niliona tu wasichana wawili, walikuwa wawili ndio waliimba praise hapa. Kwa nini sisi sote hatukuja hapa kuimbe praise hapa? Kwa sababu kila mtu ana kusudi lake, ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mzee hapo anatupigia keyboard, si kila mtu ataenda kwa keyboard, sisi sote tutaenea hapo? Hapana. Waimbaji nao wakasimama, wengine wakabaki huko, kwa sababu kila mtu ameitwa kwa kusudi lake. Wamama wakaitwa kuimba, wengine wamama wakabaki kule kwa sababu wao hawajui kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nao wanaitwa kwa kusudi lingine. Haleluya. Kila mtu anaitwa kwa kusudi lake kumtumikia Mungu. Kuwa na moyo wa kuishi kwa matumaini kunatufanya sisi kumkaribia Mungu. Kunatufanya sisi kuwa pamoja na Mungu. Kunatufanya sisi kutokumkosea Mungu. Kunatufanya sisi kuwa matajiri katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu yote, kile ambacho nataka nikwambie leo kwamba maisha yako yote usijichanganye, mtegemee Mungu. Na ukimtegemea Mungu kila kitu kitakuwa rahisi kwako. Lakini usipomtegemea Mungu kila kitu kitakuwa kigumu kwako. Haijalishi wewe ni kijana, mtoto, mzee, sijui nani, kila mtu analalamika usipomtegemea Mungu, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu kulikuwa mzee mmoja alikuwa amezeeka sana. Huyu mzee alikuwa akitaka kutoka nje, wajukuu ndo wanaenda kumnyangua, mtu mzima wanamnyangua, wanaenda kumweka kwa jua apate angalau hewa ile ya jua ingie kwa mwili. Na huyu mzee kila mara alikuwa akiomba, hawa watoto wa fulani, Mungu ningelikufa, Mungu ningelikufa. Mzee alikuwa hana matumaini tena, anaona kwamba ameishiwa, hataki kuishi tena kwa sababu wakati wake umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku vita vilikuja, ile masasi kuanza kupiga tu pa, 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 pa. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutoka mnyumba, hata alikuwa ananyanguliwa hivi, yeye ndo alikuwa wa kwanza kutoka kukimbia. Siku hiyo alipata nguvu. Wajukuu wakamuuliza, sasa babu, wewe ulikuwa unasema unataka kufa? Ah! Halo. Tumtegemee Mungu, na tukimtegemea Mungu tutaishi kwa amani na furaha na tutapata kila kitu.
Funika macho yako tuombe. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, tazama tumekuwa hapa kwa sababu ya kukutukuza, na ndivyo Mungu tumelisoma neno lako mchana wa leo, ni kwamba tujaribu kuishi kwa matumaini ili tukutegemee wewe Mungu peke yake, na ndivyo tutapata uzima wa milele. Naomba kila nafsi iliyoko hapa Mungu upate kuitembelea, wakujue wewe, wakutafakari wewe, wawe na ujuzi dhidi yako kwa sababu ya kuandaa safari hii ambayo tunaelekea katika uzima, kwa sababu hatutaingia katika uzima tukiwa na mizigo, lakini tunapokuwa tuko huru ndipo tutaweza kuingia. Ubariki kila mmoja, ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa kweli ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru sana kwa maneno ya Mungu ambayo tumekwenda kulishwa katika jioni ya leo. Kwa hiyo tena tunataka tusikie nyimbo za sauti. Tunaanza na kwaya yetu mama ama Injili Hai, wanatupa wimbo mmoja na bendi wanatupa wimbo mmoja. Karibu kwa nyimbo hizo mbili. Kwaya Injili Hai wimbo na bendi wimbo. Karibu. Basi kwa hiyo bendi ianze, sababu naona Injili Hai wana shughuli kidogo za watoto hapo nje. Kwa hiyo bendi kwanza watangulie kutupa wimbo. Karibu kwa bendi.
Esther, shika. Mwambie Esther vae hapa. Akimaliza.
Piga na Goligota, Mwokozi hawajawahi kuipiga. Utusaidie kutupigia piano. Ni kanyimbo tu kakanani kapolepole. Hayawahi kuipiga. Eh.
Mwokozi alitundikwa mtini kwa ajili ya wote, na damu alitoa Mwokozi ili kutambua dhambi. Golgotha, Mwokozi alitundikwa mtini kwa ajili ya wote, na damu alitoa Mwokozi ili kutambua dhambi.
Pam, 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 pam.
Oh, kwenye msalaba, kwenye msalaba niliokolewa, hatua na dhambi zimeondolewa. Mwokozi mwenyewe, Mwokozi mwenyewe alinikomboa, akanilipia deni. Oh, Mwokozi mwenyewe, Mwokozi mwenyewe alinikomboa Bwana wewe, alinikomboa, akanilipia deni. Oh, kwenye msalaba, kwenye msalaba niliokolewa, niliokolewa. Oh, hatua na dhambi, hatua na dhambi. Oh, Mwokozi mwenyewe alinikomboa. Oh, akanilipia. Oh, Bwana akanilipia deni Bwana, Bwana wa matesi. Oh, kwa njia ya msalaba tumepona, akanilipia deni. Oh, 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 oh,
Ni wewe
oh,
kwa ajili yangu
oh,
uhimidiwe, jina lako
oh, kwenye msalaba nimeokolewa. Oh, hatua na dhambi, hatua na dhambi nimeondolewa. Mwokozi mwenyewe, oh, alinikomboa. Oh, akalipia deni, lipia deni, lipia deni. Oh, akanilipia deni Bwana,